Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza pia kutia neno kuhusiana na Karen Bujulu kuonekana kumbe bwana moyo wake bado ulikuwa unamhitaji Jux. Baada ya Jux siku ya jana kuwa ameposti picha akiwa na mpenzi wake mpya mwanadada Priscilla au Prices, Karen Bujulu akaandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba old fashioned, kwamba hayo mambo ni ya kizamani mzee. Hayo mambo ni pigo za kizamani. Hizo vitu ambavyo unavifanya ni pigo za kizamani, mambo ya kale hayo mzee, mambo ishapitwa na wakati hayo mzee, mambo ya kitambo mzee, mambo ya enzi za zama ya mawe. Kwa hivyo maana yake watu wakamuona Karen Bujulu kama bado kumbe kapaniki, moyo wake bado kumbe ulikuwa unamtaka jamaa, lakini ndio hivyo asivyo, haiwezekani tena kwa sababu jamaa tayari yuko na pisi nyingine ya Kinigeria wanamuita Priscilla. Sasa hapa Juma Lokole amekuja na kuona huo ujumbe wa Karen Bujulu, amekuja na kuposti alafu na kucheka kweli kweli na kusema kwamba ex kaanza madongo kwa Jux, kunaanza kuchangamka sasa. Huyu akaja akasema huyo bado anashobokea panki la jamaa, kwamba huyo bado anashobokea panki la Juma, kama anataka na yeye ajiweke kwa Enoki Bella. Huyu akaja akasema pia kwamba kumzidi uzuri demu wa ex, kumzidi uzuri demu wa ex wako huwa ni raha sana. Karen ni pisi bwana. Huyu akaja akasema kwamba kaumia, bora angelikaa kimya, anajichoresha tu. Kwa sababu kwamba sema huyu dada ana sura kama Colgate. Kwa sababu kwamba Karen ni pisi kali. Kwa sababu kwamba hii kapo haifiki Christmas. Huyu akaja akasema pia kwamba na yeye si amposti yule mubaba wake. Na yeye si amposti yule mubaba wake. Kwa sababu kwamba kuachwa kunauma, hasa pale mwenzio anapoamua kumove on. Yakaja akasema jamani, anasema kwamba hiyo ni cocktail au ni nini? Yakaja akasema kwamba amposti Ommy Dimpoz, amposti Ommy Dimpoz kama vipi? Yakaja akasema kwa hiyo hilo chungwa ndio kile kitambaa cha kichwani na ndio mtindo wa zamani wa kwamba na ndio mtindo wa zamani au maana anajaribu tu kufafanua alichoandika Karen, bado mimi sielewi. Huyu akaja akasema kama unapenda hii couple like hapa, kwa sababu kwamba kwa hiyo mtu asiposti mtu wake. Anyway, Karen ni mzuri, anasema huyu new baby bila makeup hatoboi, ni kabaya. Kwa sababu kwamba alafu demu akiwaga wa kawaida hivi ndo anatoboaga sasa. Unaweza shangaa mpaka ndoa. Mademu wakali wanakuaga kama wamerogwa, hawatuliage kwenye mahusiano. Yaani ni wanapigwa heartbreak, heartbreak after heartbreak. Yakaja akasema pia kwamba sema kweli hamfikii Karen jamani. Yakaja akasema bora angetuliza kwa umwe wake tu, roho yake inamuuma hatari, anajicholesha. Yakaja akasema pia kwamba atulie na yeye akashaliwa, zamu yake ishapita. Yakaja akasema kwamba tuwape miezi mingapi hawa, kwa sababu kwamba huyo demu mpya wa Jux huo mdomo wake haya bwana. Huyo akaja akasema pia kwamba ajikaze, sio kwa ubaya lakini kwamba bwana Karen Bujulu ajikaze. Huyo akaja akasema kwamba kijiwe nongwa, kwa sababu kwamba Karen ni mzuri jamani, lakini huyu mpya hamna kitu. Yakaja akasema wivu sasa huo, akae kwa kutulia. Yakaja akasema pia kwamba demu mbovu sana bwana, haingii kwa Bujumbura wetu. Yakaja akasema kila nikikumbuka kuwa nilichomwa sindano ya corona na wengine hawakuchomwa, halafu wote tunaishi najikuta najuta sana. Yakaja akasema hii ndo pisi mbovu kuwahi kutokea kwa Jux tangu aanze kuwapelekea moto. Yakaja akasema pia kwamba we ndo isikie tu kwamba we hii isikie tu kwa jirani. Anasema kwamba uone bwana wako amekuacha alafu muone na new baby, aisee wagi nauma vibaya.
Yakaja akasema cheki domo na pua. Yakaja akasema au ndo vile tumetofautiana, ila mimi jamani, namuona huyu dada ni mzuri kuliko Karen. Kwa sababu kwamba roho lazima imuume, kwa sababu kwamba yatimu wa mapenzi tujuane, kwa sababu kwamba kumbe na mimi nitadate na Juma Jux tu baada ya hawa kuwa wameachana, nitulize kwa mwelangu, sina haraka. Kwa sababu kwamba hilo ni jina la kinywaji, acheni ushamba, mtachekwa. Karen ni pisi kali kuliko huyo. Yakaja akasema Karen go sleep mama yangu. Huyo demu huwezani naye hata kifedha na urembo wako wote. Still bado huyo binti ni wa kimataifa, sio level zako. Go have rest. Anasema kwamba hujawahi miliki hata begi la Chanel. How come? Anasema kwamba mama think about that. Yakaja akasema pia kwamba hajachamba. Yakaja akasema sema bora Karen huyo hapana ise. Karen akasema ukweli wala hajashoboka. Yaani Jux kachukua kitu cha kawaida sana. Kwa sababu kwamba old fashioned mimi najua ni kinywaji. Wanaokunywa wine wanaelewa. Yakaja akasema kwamba huyo demu Nigeria mbona anapaka wanja kama wauza maparachichi wa Tukuyu. Yakaja akasema kwamba basi tu Mungu akiamua kukuchagua atakupa tu. Okay. Mwingine pia akaja akasema mtoto wa Kinigeria Iyabo Ojo ndo mama yake. Haya tuone kwamba haya tuone, maana demu bila pesa huyo atoboi. Ila madiri kaka yetu atapata. Mama mtu anatoka na kigogo huko kwao. Okay. So ndio hivyo, anasema Jux atapata madiri kwa sababu mama mtu anatoka na kigogo huko kwao.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts